Na kuiona kwamba dini ni jambo ambalo watu linawastahikia ndani ya maisha yao waishi hivyo. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharru lakum, na huenda mkaipenda jambo lakini likawa lina shari kwenu nyinyi. La kufanya nini? Kuiacha dini, mkasema Mungu mwenyewe kaileta atailinda mwenyewe. Watu wakakaa, mbona Vespa yako unailinda wewe? Hukumwachia Mungu atailinda. Ikiwa dini anaweza kuilinda Mungu, pesa kwa nini huziachia hapo? Hawezi kuzilinda Mungu? Pesa na dini ipi kubwa? Dini inatakiwa ndani ya ulimwengu mzima, lakini pesa Tanzania inatumika Tanzania tu. Hiyo Mungu ndo hawezi kuilinda. Kila wakati unatizama mfuko wako, sijakuwa jamaa shanchomoa, unalinda mwenyewe. Na riziki hiyo kakupa nani? Allah, lakini unailinda. Lakini dini ikakuletea Allah, anasema atalinda mwenyewe, sikesha sema Mungu atailinda. Kwa hivyo ukisikia hey, hapo hatutaki kusikia hata adhana nchi. Haya bwana, utajitambua mwenyewe na laana yako bwana. Kwa hivyo yule aliyotoa tamko kwamba adhana isisikikane, anasema anamchokoza Mungu, shauri yake. Atamjua Mungu. Lakini mtu akiambiwa mkewe atokezee watu, jamani, leo tunapiga kafyu leo. Hakuna nyumba yoyote mwanamume atakayemwendea mkewe kama ndo mwezi wa kula mchana au usiku, asimwendee mtu mkewe. Utasema kwa mke wangu, oh, nani ambwe na baka, lakini sikubali. Kila mtu yuko sikubali. Mke wangu mwenyewe imetoa mawada alipotokea mtu hapa tena sasa hii tena ushakuwa unatuingilia mambo mengine haya. Lakini jambo la dini inshallah Mungu mwenyewe anajua. Bwana kimswala, Mungu atailinda mwenyewe hii dini kimswala. Kimswala, kwani dini ya kuswali tu? Hii dini ya mapambano. Hilo jambo linakuchukizeni kwenu nyinyi. Kuilinda dini mtu anachukia. Bora timu za mpira atazilinda, waganga anasaidia timu za mipira wanazilinda. Ndoa leo zinalindwa na waganga. Mwanamke kutwa miguu kwa mganga, na mwanamume, hebu nataka uje tutizame mimi na mke wangu tuna matatizo gani? Eti mtu atizamwe yeye na mkewe. Basi jamaa mganga anamwambia kwanza niletee mkewe nimtizame, alafu nitakuja kutizama wewe. Wewe nenda nyumbani, mimi nenda kutizama mkeo. Na mwanamume huyo anaukata, mkewe anatizama. Jamaa anajitizamia kweli anavyotaka. Hapa mume wangu ule mganga mzuri, maana anayaweza hasa. We hujui kumbe yepi? Wake zetu tumewaachia waganga sasa. Baadhi yao na wapiga ngoma, wana music, wasanii tumeachia wake zetu. Hii ndo hali. Kumpa mkeo anasomeshwa na shekhe tu, tena pana wanawake wengine hukubali. Mke wangu akasomeshwa na ustadhi mwanamume. Lakini je, kuzalishwa unaambiwa shekhe usifike huku. Anakuambia hivyo kidume mwenzio, huku usije huku, hichi chumba cha wanawake, lakini sauti yake nzito na ukimwona yeye si mwanamke. Huku chumba cha wanawake. Wewe unakuja kufanya nini mwanamume? Unabakia haya bwana. Tunamshughulikia huku na anashughulikiwa kweli mpaka anazaa. Midume iko kule. Si jambo la hatari.